Baada ya siku ya jana Diamond Platnumz kutangaza kuwa Mbosso ametoka kwenye record label hiyo ya Wasafi, muda mchache baadaye Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram akaenda akatoa ule utambulisho ambao ulikuwa unamtambulisha yeye kuwa ni msanii ambaye amesainiwa na record label ya Wasafi. Pale kwenye Instagram waga wanaandika kama hapo ambavyo unaweza kutazama, wanaandika signed under WCB label. Lakini Mbosso baada tu ile taarifa ama baada ya Diamond kuweka kila kitu sawa kuwa Mbosso ametoka Wasafi, msanii huyo akaenda akatoa ule utambulisho, yani akaenda akafuta, alafu akaacha kama kawaida kwamba akaacha pale Mbosso, I mean, Fans Club Khan FC na kwamba si msanii wa Wasafi. Lakini baada ya muda kadhaa kupita, nadhani I don't know nini ambacho kilitokea, baada kama nusu saa hivi kupita ama dakika 20, Mbosso akarudisha tena utambulisho wake wa kuwa signed under WCB, yani signed under WCB label. Na hili wacha mashabiki kwenye mataa, Mbosso mbona kama haeleweki? Diamond ametangaza kuwa msanii huyo si msanii wa Wasafi tena na ameshaweka kila kitu sawa kuwa hajamlipisha hata shilingi 10. Sasa inakuwaje Mbosso baada tu ya kauli hile akaenda akatoa utambulisho wake wa kuwa signed under record label ya Wasafi, lakini pia baadaye akarudisha faster utambulisho wake ule? Unadhani kuna nini kinaendelea? Kidizani kama mashabiki wakawa wanajiuliza Mbosso mbona kama haeleweki? Mbosso bado anaipenda Wasafi? Kama anaipenda Wasafi siendelee kubaki. Lakini pia ile kauli ya Diamond kusema kuwa Mbosso ametoka Wasafi, labda kwa namna moja ama nyingine ilimkasirisha Mbosso. I don't know, kwa sababu mi pia nimejiuliza maswali mengi sana. Diamond ametangaza alipofanywa interview, alizungumza kuwa Mbosso si msanii wa Wasafi, na siku ya jana kwenye show ya CCM ilikuwa ni show yake ya kwanza kufanya yeye mwenyewe kama solo artist, yani alifanya mwenyewe akiwa nje ya mikataba ya Wasafi. Na Diamond alivyozungumza pale, baada ya kama nusu saa mbele, Mbosso akaenda akatoa utambulisho wake pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa yeye si msanii wa Wasafi, lakini baada ya nusu saa ule utambulisho ukarudishwa tena kuwa yeye bado ni msanii wa Wasafi. So kidizani kama mashabiki hapa wanachanganywa, ni Mbosso bado msanii wa Wasafi? Lakini pia nini ambacho kilimfanya Mbosso atoe mara tu baada ya Diamond kusema kuwa si msanii wa Wasafi? Mbosso bado anaipenda Wasafi? Hebu tuambizane hapo chini kwenye comment kwa jinsi ambavyo unamtazama Mbosso, lakini pia kwa situation ambayo ilitokea siku ya jana, Diamond kutangaza kuwa Mbosso si msanii wa Wasafi tena, lakini baadaye Mbosso akaenda akatoa utambulisho wake kwenye Instagram account yake, unadhani na akaurudisha tena baadaye baada ya muda mchache tu kupita. Unadhani Mbosso bado anataka ile nguvu ya Wasafi ama Mbosso kitu ambacho maybe au ni watu ndio ambao wanamshawishi msanii huyu atoke kwenye record label hiyo ya Wasafi? Hebu tuandikie hapo chini kwenye comment. Hii ni PMTV2, lakini pia nikuachie swali. Unadhani Mbosso kama kweli anatoka Wasafi ataweza ku maintain? Ataweza kufanya vizuri? Ataweza kujisimamia? Kwa sababu wasanii ambao wametoka Wasafi na wanafanya vizuri tunaona Rayvanny, Harmonize. Harmonize naweza nikasema ni msanii ambaye alijipambania kwa kiasi kikubwa sana. Mwamba kweli ni jeshi, kwa sababu kipindi ambacho anatoka ni kipindi ambacho alikuwa hana hela kiukweli. Pesa ambazo alikuwa nazo ni zile ambazo alianza kulipa madeni. Of course Wasafi alikuwa anataka milioni 600, na kwa kipindi kile milioni 600 sio mchezo, na sasa hivi si mchezo. Lakini pia kwa Rayvanny kwake ilikuwa ni simple, kwa sababu yeye ndiye ambaye msanii alikuwa anaongoza kwa kuuza muziki wake, namba zake zilikuwa zinasoma vizuri sana, alikuwa anaongoza kwa numbers kwenye music digital platform mbalimbali duniani. Hivyo inasemekana alilipa bilioni 1 huko na ushe mambo yakawa yameshape. Sasa kwa Mbosso ataweza? Kwa sababu Rayvanny na Harmonize kiukweli wanajipambania kwa nguvu kubwa sana. Je, Mbosso ataweza? Hilo ndo swali ambalo wengi wanajiuliza, lakini pia wengi wamezidi kujiuliza, wamezidi kuacha kwenye mataa zaidi ni mara baada ya siku ya jana Mbosso kutoa utambulisho wake kuwa sign kwenye record label ya Wasafi, na baadaye ndani ya nusu saa dakika 20 akaurudisha. Ni kwamba anaogopa. Hebu tuandikie hapo chini kwenye comment, wewe ni nini ambacho unafikiria kuhusiana na issue hii ya Mbosso. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nick Tozi na kukumbusha tu kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kuendelea kupata habari zetu ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Mpaka baadaye, bye bye.